Tangazwa majibu. Kuna mtihani walimu wameutangazia majibu. Mwalimu huyu baada ya kutoa majibu na kuhakikisha haya ndiyo maswali yatakayoletwa kwenye mtihani huu na majibu yake ndiyo haya, lakini kwa bahati mbaya wanafunzi wengi wamefeli mtihani huu. Pamoja kuwa huu mtihani una maswali kidogo, maswali yenyewe yaliyotangazwa na mwalimu ni maswali 7 peke yake. Tunajua wasomi wa madrasa, fatra ya kwanza ina mtihani, ina tamu mbili madrasa. Tamu ya kwanza ni maswali matatu, tamu ya pili maswali manne. Ina maana maswali yenyewe ni 7 peke yake, na wametangaziwa wanafunzi wanaoishi ulimwenguni kwa umri wao kwamba wewe ni haya maswali 7 tu utakayopambana nayo na haya ndiyo majibu yake, lakini si wote watakaofaulu kuupita mtihani huo. Mwalimu huyu aliyatangaza maswali haya, baada ya kuyatangaza kukatokea wanafunzi makundi mawili. Kundi la kwanza likakanusha kwamba hakuna, unatudanganya wewe, hakuna maswali, huwezi kutangaza mtihani ukatangaza majibu ya maswali utakaulizwa kwenye mtihani. Lakini kundi la pili walichofanya, walisidikisha kwamba ni kweli, huyu mwalimu ni mkweli, hasemi urongo. Madamu ametwambia haya ndiyo maswali, tutajitahidi kikweli kweli tuyafaulu. Lakini katika waliokubali na kusidiki maneno ya yule mwalimu, na wao wakagawanyika makundi mawili. Kuna kundi likakubali peke yake kuyahifadhi yale majibu ya maswali, wakayahifadhi vizuri, hata usingizini akiulizwa anajibu. Lakini kundi hili lasikitisha, hawakuifanyia kazi haya maswali, haya majibu katika maisha yao. Walikuwa lengo ni kupasi mtihani peke yake. Kuna na kundi lingine waliyahifadhi na wakayatumia vizuri katika maisha yao, wakaishi ndani ya majibu haya 7 ya maswali 7. Hawa ndio pekee waliofaulu, na hawa mwalimu huyu mkweli ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu huyu mkweli ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswali matatu ya tamu ya kwanza, fatratal ula, ni maswali ambayo utaulizwa kaburini: man rabbuk, man nabiyuk, ma dinuk, man nabiyuk. Haya maswali matatu kila mwanafunzi anayesoma ulimwenguni, anayeishi ulimwenguni, kila mwanadamu ataulizwa maswali haya matatu. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayaeleza maswali haya kwamba utaulizwa kwenye kaburi lako, Munkar na Nakir watakuuliza man rabbuk, watakukalisha baada umeingizwa kwenye mwanandani, roho itaregeshwa na utakalishwa na utaulizwa haya maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Haya hakuna mtu ambaye yatamkwepa maswali kama haya. La kusikitisha, kuna kundi la makafiri walimpinga wakamfanya mtume ni muongo. Hawa hawakushughulika. Lakini kuna na waumini waliomwamini mtume, wameyasoma maswali haya lakini hawayatumii katika maisha yake. Katika dunia hii hakubali kuwa yeye ni mtume wa Allah, ni mtumwa wa Allah, kwamba yeye anastahiki awe ni mwenye kumtii Allah na kumwabudu yeye peke yake. Yeye ameikubali imani kwamba la ilaha illallah, lakini utendaji wa la ilaha illallah, shurutu za la ilaha illallah hazipo katika maisha yake. Hana ilmu ya la ilaha illallah, hana ikhlasi ya la ilaha illallah, hana yaqini ya la ilaha illallah, hana zile sharti muhimu za la ilaha illallah, hazipo katika maisha. Amekramu tu ajua kwamba mimi Allah ndiye Mola wangu, lakini hako tayari katika zile sifa za tauhidi zote yuwazipiga chenga.